Assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena, kwa wale ndugu zangu Waislamu nasema assalamu alaikum. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo naomba tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayeongea leo hapa si mwingine ni dalali wako Hakwea Hakwea, anakuletea hii jengo la ghorofa lenye kumiliki vyumba vinne vya kulala ambao lina dining na sitting room, dining room, sitting room. Kumbuka kwamba sitting room ziko mbili, dining room ziko mbili. Eneo lake limepimwa ni square mita 3000 kama unavyoona. Eneo limepimwa ni square mita 3000. Eneo lina hati miliki kabisa, hati ya wizara, lina hati kabisa ya Wizara ya Ardhi. Jengo hili nalileta kwenu kwa thamani ya shilingi milioni 280. Pesa imeshuka. Naileta kwa thamani ya shilingi milioni 280. Hili jengo limeshuka bei kwa sasa, wadau wangu. Jengo kali kabisa, jengo lenye mandhari mazuri, nyumba ya kisasa, nyumba yenye muonekano. Hii ni nyumba ghorofa ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi, mtaa wa Dovya, ndipo inapatikana hii nyumba. Eneo lake limepimwa. Hapa nilipo nipo katika maeneo ya viwanja vya serikali. Nipo Chamazi katika viwanja vya serikali, viwanja vilivyopimwa na halmashauri ya manispaa ya Temeke, viwanja vilivyopimwa vyenye hati miliki. Eneo hili lina ukubwa wa square mita 3000 kama unavyoliona. Tunazunguka kisha baadaye tunakwenda zetu ndani. Dalali anakuletea biashara hii, sehemu nyingine ni dalali wako Hakwea Hakwea ambaye unapatikana pale TikTok kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea, pale Facebook unapatikana kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea, pale Instagram unapatikana kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea, pale channel YouTube unapatikana kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba hii hapa ya ghorofa, nyumba ya kisasa kama unavyoiona. Hii sio nyumba ya kuacha muda wangu, ni nyumba kali kabisa, nyumba yenye eneo moja kubwa kabisa. Una uwezo wa kufanya chochote kile ndani ya eneo hili, una uwezo wa kufanya chochote ndani ya eneo hili. Ile eneo lina ukubwa wa square mita 3000, square mita 3000 za mraba. Nyumba ni hii hapa, nyumba kali kabisa, nyumba yenye mandhari mazuri kwa thamani ya shilingi milioni 280 pesa za Kitanzania. Eneo limepimwa, sio squatter, ile eneo limepimwa na serikali. Nipo katika viwanja vilivyopimwa na serikali ambao ni Chamazi, ndipo inapopatikana jengo hili. Hapa ni Chamazi, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi, mtaa wa Dovya, ndipo inapopatikana hili jengo. Jengo kubwa kabisa, jengo la ghorofa kama unavyoliona eneo lake hili. Eneo limejitosheleza kabisa, unaweza kufanya chochote kile unachokihitaji wewe. Kama unavyoona kwa thamani ya shilingi milioni 280 pesa za Tanzania, mda wangu. Jengo la ghorofa hilo hapo kama unavyoliona. Dalali Hakwea Hakwea anakuletea biashara hapo, biashara kubwa, biashara ya kijanja kabisa. Jengo limekamilika. Vyumba vinavyomiliki ni vyumba vinne. Huku kuna jiko la nje. Eneo lake ni kubwa kabisa kama unavyoona mda wangu, kwa thamani ya shilingi milioni 280 pesa za Tanzania. Jengo hili hapa hili. Jengo kali kabisa kama unavyoona mazingira haya. Unaingia ndani hapa mda wangu. Yes. Kama unavyoona hapa ni jikoni. Jiko letu safi kabisa mda wangu, jiko kubwa, jiko la kisasa. Kama unavyoona jiko kubwa kabisa. Kutoka hapo nakuja hapa ni dining room kama unavyopaona dining room. Hapa ni dining room kama unavyoona mazingira mazuri. Kule kuna sitting room ile pale ya kina mama. Alafu kiachana na hapo kuna sitting room. Kuna sitting room ya kina mama ile kule, labda nikuoneshe sitting room, ndio maana nikasema ziko mbili. Hii hapa ni kwa ajili ya kina mama kama unavyoiona. Ukiachana kina mama kuna hii hapa ya kina baba, sitting room ya kina baba hii hapa. Ukiachana na mazingira yapo, kuna mazingira haya kama unavyoona. Napanda juu napenda kukuonesha. Ni jengo ambalo lenye vyumba vinne vya kulala. Dining room, sitting room. Chumba chetu cha kwanza ni hichi hapa. Kama unavyokiona chumba chetu cha kwanza ni hichi hapa. Chumba cha huko ni mazingira ya chini, chumba cha kwanza kama unavyokiona muda wangu. Ukiachana na chumba chetu cha kwanza, Hichi hapa ni choo chetu cha public kama unavyokiona mdau wangu. Kama unavyokiona hichi hapa ni choo chetu cha kwanza ambao ni public toilet ya ndani. Ukiachana na hapo na kwenda na kuona kuna chumba kingine cha hapa, kuna watu ndani. Kuna chumba kingine hiki hapa ambao ni chumba chetu vile vile cha pili ambao ni master bedroom. Kila chumba kina AC, kila chumba kina feni kwa thamani ya shilingi milioni 280 pesa za Kitanzania. Mdau wangu, unajipatia nyumba yako safi kabisa ambayo ni jengo la ghorofa. Ukiachana na hapo, kuna chumba chetu kingine kile kule mwisho. Kuna watu ndani? Haina shida. Kile kule ambao ni chumba kingine, labda nikuoneshe mteja wangu, mdau wangu, kama unavyoona mazingira hayo hapo. Hichi ni chumba, isipokuwa ndani kuna tutashindwa kuingia na kupandisha juu ukapate kuona mazingira yote jinsi yalivyo. Napanda katika ngazi hapa mdau wangu. Dalali wako Hakwea Hakwea pale TikTok ambao unapatikana kwa jina hilo, pale Facebook unapatikana kwa jina hilo Dalali Hakwea Hakwea, pale Instagram unapatikana kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea, pale YouTube channel inapatikana kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea. Nakuletea nyumba hii hapa hii kama unavyoona hapa, nimefika juu juu kabisa ni hapa kama unavyoona hapa ni sehemu ya muhusika anakutana na wageni zake. Hii ni sitting room yake ambaye anaishi huku juu. Baba mwenye nyumba hapa anakutana na wageni zake kama unavyoona mdau wangu, mazingira mazuri kabisa. Ukiachana na hapo, unakuja hapa ambao ni hichi ni choo chake ambao kama ulivyoona choo kimejitosheleza kabisa mdau wangu, kwa mazingira mazuri kabisa mdau wangu kama unavyoona. Ukiachana na hapo, ina maana yeye mwenyewe analala huku master. Master yake iko huku ambao ni chumba chake hichi kama unavyoona. Kila chumba kina feni, kila chumba kina AC kwa thamani ya shilingi milioni 280 pesa za Tanzania mdau wangu. Ni nyumba kali, ni nyumba yenye mazingira mazuri. Hii sio nyumba ya kuacha kama mtu unahitaji kuishi pazuri mdau wangu. Nyumba ya hapa, nyumba nzuri kabisa mdau wangu. Hichi hapa ni kikorido chake, hichi hapa cha kubadilishia nguo, makabati na nini na nini yote vinakaa hapa. Tuanzie tu chini tukamalize kupiga na nikumaliza video yetu. Yes, hayo ndo mazingira yetu kama unavyoona, mazingira ya nje mdau wangu. Jengo letu la ghorofa kama unavyoona, hayo ndo mazingira yake ya nje kama unavyoona mdau wangu. Mazingira safi kabisa mdau wangu. Yes, service charge ni shilingi 30,000 tu pesa za Tanzania kuonana na dalali wako Hakwea Hakwea. Service charge ni shilingi 30,000 pesa za Tanzania. Dalali wako Hakwea Hakwea anakupenda sana, anawapendeni sana, anawajali sana. Nashukuru, hongereni kwa kunifuatilia, kwa kunipa support yenu. Mungu awabariki, sina cha kuwalipa, atawalipa Mwenyezi Mungu. Goodbye, naomba niwatakie jioni njema, asanteni.